Miradi yote imepangwa na serikali. Nataka kuhakikishia watu wetu, hata nikiketi pale cabinet naweza kuconfirm hiyo miradi iko kwa mpango, na vile umesema utakuwa ukija hapa mara kwa mara, kabla hujafika, mimi nitakuwa nikija kutengenezea njia na kuona kwamba miradi inaendelea. La mwisho ya mwisho, Your Excellency, unajua watu wa Ndaragwa wanachapa kazi, ni watu wa bidii, na kwa hivyo nikifanya kazi ile rais amenipatia na kukusaidia, nitafanya kazi kwa bidii. Na kwa sababu leo ilikuwa siku yako, shukurani tena, na utarudi na tutakuwa pamoja.
Wapi makofi ya waziri?
Asante.
Leo nimeleta our deputy na sasa ni kupitia anapitia. Your Excellency, ile kitu muhimu hii town, tuna develop market, tunafanya maendeleo, lakini wenye wamejenga hizi manyumba unaona, Your Excellency, hawana title deeds. Your Excellency, hii Ndaragwa ndio capital ya Ndaragwa constituency. Niambie umepata lami wapi? Hata hapa hii main road, Your Excellency, tukirudi nipatie tu, hata kama ni kutoka pale ikuje pale, at least watu wa Ndaragwa waone kwa serikali.
Kilomita ngapi? Kilomita ngapi?
Nisaidie na kilomita 2 zitakuwa zimepita hapa.
Basi takupatia tu kilomita 2.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Your Excellency, nilikuwa naogopa sana ati tunatengeneza market na pahali chakula inatoka Oruku, pahali inatoka Pesi, Shamata, hakuna barabara. Your Excellency, umeniahidi na sasa mpaka contractor amekuja, tafadhali asisimame ikiwa kwa sababu hii market haitakuwa na faida bila hizo barabara. Itakuwa na faida kweli? Lakini leo ningewaomba Deputy President alikuwa anapita tu, lakini nataka kumkumbusha tumepanga siku yake ya kukuja kukaa na sisi. Wapi? Na siku hiyo anakuja akifanya mpaka empowerment ya watu wa pikipiki.
Wanasiasa wengi wamezoea kungojea siku ya kampeni ya kuomba kura, ndio anatambua kuna mtu anaitwa mtu ya bodaboda. Anaenda anamnunulia reflector kama hii ya shilingi 50, anamwambia nisaidie kuomba kura. Huyo mtu akichaguliwa anasahau, anaenda, si ni kweli? Anangojea siku ya kura ingine mwaka ingine. Hapa katikati hataki kujua huyo mtu wa bodaboda biashara yake iko namna gani. Nataka mnisikize why we are doing this. Wengine wetu tumezoea siku ya kuomba kura during campaign, ndio unatambua kuna mtu anaitwa mama mboga, unamnunulia apron ya shilingi 100, anakuimbia. Baada ya kupigwa kura unatoroka. Sisi tumesema hivi, lazima tutembee na wananchi wote, wale wako na pesa, wale pesa yao ni kidogo. Sisi zote ni nchi moja na sisi zote ni Wakenya, na hii serikali inaamini ya kwamba uchumi wa nchi utabadilika kwa kiasi kikubwa kama tutaconcentrate huku mashinani, tuanze kuinua watu kutoka mashinani wajiweze, biashara yao ipanuke. So hiyo ndio mheshimiwa anasema tukuje hapa, tuko na vikundi ya bodaboda, tuko vikundi ya watu ya mkokoteni, tuko watu ya mama mboga. Saa hii sio kesho, tuwasaidie Biashara yao ipanuke kidogo, si namna hiyo? Kwa sababu gani? Wale watu unasikia wanapiga kelele huko Nairobi, oh, bana saidia hawa. Kwanza wao wameshiba, wametosheka, wako na mali, watoto wao wanasoma na wako na pesa mingi. Sasa wanauliza, sasa kikundi kipata sijui 100,000, 200,000 itasaidia nini? Nataka tuwaambie hivi, kwa mama mboga, wamama wengi ile stock wanasungusha kwa biashara yao ni shilingi 5,000, 10,000. Huyo mama akipata elfu ingine kubwa, elfu ingine 10 ikuwe 20, itakuwa muujiza. Mnanielewa? So for a mama mboga, an extra 10, 20,000 is a miracle. It is an empowerment because their stock ni ya 10,000. Akipata another 20,000 inafika 30,000, mama atazungusha hiyo pesa, ata multiply, watoto watasoma na familia itakula chakula. Hao vijana wa bodaboda, hao vijana wa bodaboda wako na shida kwa sababu sheria yetu ya traffic inasema ukiendesha bodaboda lazima uwe na side mirror ndio uone nyuma, si ni kweli? Ya? Kuna vijana wetu wa bodaboda side mirror imevunjika na hana pesa ya kureplace. Ni makana tema. Neguo. Neguo. Nidari ya uhoro wama. Ni kweli? Fio fio. So huyo kijana akipata msaada kupitia sako yao hii tunafanya empowerment hiyo, kupitia hiyo msaada anunue ile side mirror. Kwanza ameokoa maisha yake, pili ameokoa watu wengi barabarani, tatu hatasimamishwa na polisi njiani kila wakati kwa sababu hana side mirror. So mimi niko na swali, tuendelee na hii mpango ya kusaidia vikundi ya watu ya chini ama tuwache? Tuendelee tusiendelee? Tuthie na mbere guteithia andu aitu mara mena biashara nini, mara makuhura biashara nini nini. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo mpango?
Nyuma kabisa tuweze kupeana nafasi ndege. Mheshimiwa Wasonge upande huu na nyinyi naona mnarudi hivi. Mnisaidie kurudisha watu tafadhali kwa heshima tu. Hao wananchi wote wenye wamekaa kule nyuma wasonge upande huu kwanza.
Mnataka wera ama mnataka siasa? Mrenda wera kana mrenda siasa? Ni wera. Kwa
Utaondoa gari lako. Kumbuka kwamba naibu wa rais ataweza kuongea katika mahali ambapo tunaondoa magari zetu.
76,000. Na hii mwaka huu Septemba sana, lakini nchi yetu ilipata matatizo.
Ongea na wananchi wa Ndaragwa constituency, Nyandarua County.
No, wanajua ukweli. Wanajua ukweli.